Rejea hapa nchini, kama ambavyo tulikueleza, umuhimu wa kuchangia damu ni swala la msingi kwa sababu ni uhitaji wa kila binadamu, na kama ambavyo damu tunasema haitengenezwi viwandani, hivyo inatupasa pia kutoa mchango kwa kadri tunavyoweza.
Naam kabisa Hilda, na tutazungumza hapa kuhusiana na zoezi la kuchangia damu kwa mashabiki wa Yanga na wapenzi wa soka katika wiki hii ya wananchi ambayo kilele chake itakuwa tarehe 22 ambapo watakuwa na mchezo pamoja na mambo mengine, mchezo wa kirafiki kati yao na Kaizer Chiefs. Lakini sasa hivi mashabiki wanajitokeza kwa wingi pale makao makuu ya Jangwani, lakini pia katika maeneo mbalimbali nchini. Lakini kwa ujumla pia zoezi hili linatuhusu wote wa Tanzania. Tunaye hapa Kizito Tamba ambaye ni afisa uhamasishaji kutoka Mpango wa Taifa wa Damu Salama ili tuzungumze kuhusiana na hili lakini zoezi la uchangiaji damu kwa ujumla nchini. Karibu sana Kizito. Kwanza programu hii ya wananchi kuchangia damu imekaaje?
Asante sana. Kwanza tunawashukuru sana, tunawashukuru sana Azam, tunawashukuru sana Yanga kwa kujitoa kuamua kuchangia damu, kwa sababu sisi kazi yetu kubwa ni kukusanya damu. Sasa hii ni mara ya pili, na mara ya kwanza walifanikiwa kupata chupa zisizopungua 500 kama na 70 hivi, chupa nyingi sana ambazo ukizidisha mara, ukiangalia ni watu wangapi wamewasevu, ni zaidi ya watu 1000. Sasa kutokana na hiyo nafikiri na wenyewe wamepata moyo wa kuendelea kufanya hilo zoezi kwa ajili ya kusaidia Watanzania. Kwa hiyo tumekutana tena na tumepanga tena kwa ajili ya kurudia hili zoezi na nafikiri litakuwa endelevu. Ndio.
Naona mna mpango wa kukusanya chupa takriban 2000.
Yes, kwa safari hii tumepanga chupa 2000 na hii sasa itakuwa Dar es Salaam lakini pia na mikoani. Kwa hiyo nafikiri watakusanya hata zaidi ya 2000.
Kwa watu ambao wako Dar es Salaam wanakwenda Jangwani pale makao makuu, sio?
Ndio.
Kwa watu ambao wako mikoani?
Kwa Dar es Salaam ni Jangwani pamoja na hospitali ya Muhimbili Mloganzila. Kwa hiyo kule tumepanga wale watu wa Kibaha na maeneo mengine ya jirani kule watafika Mloganzila, lakini kwa watu wa katikati ya mji maeneo ya Mbagala watakuja Jangwani. Kwa mikoani hospitali zote za mikoa ziko kwenye hili zoezi pamoja na hospitali za halmashauri za wilaya pia ziko kwenye hili zoezi.
Sawa.
Na muda wa uchangiaji umeainisha mpaka lini?
Uchangiaji ni endelevu, lakini leo rasmi imekuwa leo kwa sababu nafikiri wana matukio mengi Yanga kuelekea siku yao ile Jumamosi. Kwa hiyo leo ni siku rasmi kwa ajili ya uchangiaji. Kwa hiyo maana yake leo ni kwa nchi nzima. Ndio.
Sawa sawa. Na sasa tuzungumze kwa ujumla sasa kuhusiana na zoezi la uchangiaji damu. Mwamko na mwitikio wa Tanzania kwa ujumla katika siku za hivi karibuni umekuwaje? Kwa sababu tunafahamu tunahitaji chupa takriban 600,000 ili tuweze kutosheleza yale mahitaji ambayo yanahitajika. Lakini hebu tuangalie hayo mahitaji ni mara ngapi ama ni kwa muda gani ambao tunaweza kuyafikia?
Hii target ya 600,000 hii tunasema ni kwa Tanzania. Lakini kwa Tanzania bara peke yake ni karibu 590,000. Lakini na ni target ya mwaka. Mara nyingi tumekuwa tukifikia, na kwa mwaka jana tulishafika asilimia zaidi ya 87 ya makusanyo. Kwa hiyo tunaendelea kupanda kila mwaka. Kwa hiyo kama Damu Salama tunasema tunashukuru sana vyombo vya habari kwa sababu imetusaidia sana kufika kwa wananchi kirahisi.
Yeah.
Sasa hivi tumefika kwa wananchi na wananchi wengi wana elimu za uchangiaji na wanajua kwamba kuchangia hakuna madhara. Kwa hiyo wananchi wengi wanajitoa kuchangia. Lakini kwa nafasi ya pekee kabisa tunawashukuru sana vijana ambao wako vyuoni. Wale ni wachangiaji wetu ambao tunasema ni kama askari wetu wa akiba. Wakati wote tukihitaji damu tunaenda tunapata.
Wa kutegemewa.
Tukumbushe pia sifa za mtu kuchangia damu.
Sifa za mchangia damu na hizi tunazirudia mara nyingi. Sifa za mchangia damu kubwa ya kwanza, lazima uwe na mwenye afya bora. Hasa wakati ule unaenda kuchangia damu, sio unatumia dawa labda kwa muda mrefu, lakini pia unatakiwa uwe na umri usiopungua miaka 18. Kwa hiyo tunasema miaka 18 au zaidi, lakini pia unatakiwa uwe Uwe afya bora nimeshasema, umri nimeshasema, uzito lazima uwe na kilo 50 au zaidi.
Uzito.
Na umri unaanzia 18, kuna ukomo wake?
Hizo ni ndio. Tunasema mpaka miaka 65.
Yeah.
Lakini hata 18 tunasema 18 kutokana na sheria ya nchi ya kumtambua mtu mzima, kwa sababu kwenye makubaliano ya mtu kuchangia damu, mwisho kabisa mtu anatakiwa asaini, akubali kwamba yuko tayari kuchangia damu.
Mtu mzima, ndio. Yeah.
Sasa kusaini maana yake kunahitaji mtu ambaye tayari ni mtu mzima na anatambulika kisheria.
Yeah.
Ndio hiyo miaka 18. Lakini pia wanachangia hata wenzetu huko nje wanachangia hata miaka 16, 17. Na sisi tunasema kwenye emergency tunaweza hata tukachukua kutoka kwenye miaka 17, lakini kwa ridhaa sasa ya mzazi au msimamizi
Mlezi.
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 Sawa sawa.
Kwa hiyo hata miaka 65 tunasema miaka 65 ni wakati uko active, lakini baada ya miaka 65 pale wenzetu wanasema unaweza kuendelea, lakini ukaendelea, na tunafuata miongozo ya WHO, lakini nasema unaweza ukaendelea mara moja moja kulingana na afya yako jinsi inavyokuruhusu, lakini 65 kiafya hapo ndo mwisho.
Mashallah. Sawa, una lipi la kuambia Watanzania kwa ujumla kuhusu wiki hii ya wananchi, lakini kwa ujumla katika zoezi zima la uchangiaji damu?
Waendelee kujitoa, waendelee kujitoa. Unajua kuna tafiti nyingi zimefanyika hapa katikati. Sisi tunasema target yetu ni 600,000 kama ulivyosema. Lakini tafiti zinatuambia kwamba damu haina muda kwamba inahitajika nyingi kwa wakati mmoja au inahitajika chache kwa wakati mmoja. Yaani unaweza ukawa na damu kwenye stock alafu likatokea tatizo, hiyo damu isitoshe.
Ndio.
Yaani ukaingia kwenye upungufu wa ghafla ndani ya muda mfupi. Lakini kwa hiyo sisi tunahamasisha wananchi waendelee kuchangia damu wakati wote, kwa sababu tuna uwezo pia wa kuhifadhi hizi damu. Kwa hiyo vile wanavyojitoa kuchangia, sisi pia tunaendelea kuongeza hata jinsi ya kufikiria tunaweza tukaitunza kwa muda mrefu kiasi gani, kwa sababu damu kama damu ikiwa kama damu tunasema whole blood, ile inaweza kukaa labda kwa siku 35 mpaka 40 bila kuharibika.
Yeah.
Kwa hiyo tuna uwezo mkubwa hata kuisambaza Tanzania mzima ikaenda kila kona. Lakini ukishaigawanya ile damu kwenye mazao yake, kuna mazao kama plasma inaweza kuishi mpaka zaidi ya siku 90. Kwa hiyo bado unajiwekea hata nafasi ya kuendelea kusaidia watu pale penye dharura na uhitaji.
Ni kweli, shukrani sana, asante sana kwa kuja kuzungumza nasi na tunawatakia kila laheri katika zoezi zima la kukusanya hizo chupa 2000 na mimi naamini kwamba zitazidi 2000.
Ndio. Ndio. Zitazidi na
Zitazidi 2000 kwa sababu kwa hamasa na yeyona ya wanayanga lazima zitazidi 2000.
tutatafuta nafasi nyingine alafu tutakuja kuwapa taarifa tumekusanya ngapi mrejesho.
Mrejesho pengine wiki ijayo pengine.
Pengine wiki ijayo.
Sawa, inshallah.
Sawa kabisa.
Shukrani sana.
Ndio, asante sana.
Ni Kizito Tamba ambaye ni afisa wa uhamasishaji kutoka Mpango wa Taifa wa Damu Salama, na endelee kutoa shime kwa wewe shabiki wa Yanga na wananchi wote wa Tanzania kwa ujumla kujitokeza katika kuchangia damu ili kuokoa maisha ya watu wengine.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.